Kuna mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na issue nzima ya Maimartha kudai kwamba bwana Zuchu ni mkubwa kuliko Diamond, kuliko Harmonize kwa sasa hivi kimziki, na anadai kwamba kuna wakati mwingine Zuchu anamkimbizaga mpaka Diamond Platnumz kwenye muziki. Unapata vizuri eh? So Maimartha baada ya kusema hivyo nimeweza kukuletea comment za waja. Kuna watu wanasema ni kweli Maimartha yuko sawa, Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize kwa sasa hivi kimuziki. Ukiangalia kuhusiana na numbers za kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platforms za muziki kama YouTube, kwenye ma Spotify huko ma Boomplay na sehemu zinginezo, lakini pia shows, endorsement na vitu kama hivyo. Watu wanaona kama Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize. Sasa tumsikilize hapa alafu tuangalie ni kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukisema.
Yes. Supporter wanamsapoti Zuchu, wadau wako wengi, wa fans wako wengi ya na mengineyo, fursa alizonazo ziko nyingi, hiyo ndo inamfanya Harmonize awe chini ya Zuchu. Very true, very true. Wewe Zuchu mtoto wa mama Hadija, namba nyingine. Wewe Zuchu saa ingine anampelekaga mputa mputa mpaka Diamond mwenyewe. Lakini kama ambavyo unajua mwanamke akiamua kufanya kazi pia anakuwa na nguvu kubwa, ana concentrate vizuri sana, ile concentration yake inatulia, inatulia mno. Yes, na ndicho hicho ambacho Zuchu anakifanya. Nadhani naye ameamua kwamba yeye ni mwanamuziki, afanye muziki.
So hivyo ndivyo ambavyo Maimartha ameweza kufunguka. Juma Lokole hapa akaja akamwambia kwamba ila da Maimartha, ujibuji wako siku utakuja kupigwa ukufe. Anasema umenikosha sana maidada. So hapa kitu ambacho Juma Lokole anakimaanisha ni kwamba Maimartha hapatani na Harmonize. Alafu leo anasema Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize. Kwa maana yake Juma Lokole anamwambia kujibujibu kwako huko siku moja utakujaga upigwe mpaka ufe. Unaona bwana, kwa sababu ni kama atakuwa anamkera au anakuwa anamkera Harmonize. Huyu akaja akasema mambo ya watoto waachie watoto, wesa hivi unatakiwa upige stori na kina Mbowe. Huyu akaja akasema hebu atoke Wasafi, alipe milioni 600, aanzishe lebo yake tena iwe na upinzani wa WCB, hapo ndio nitaamini. Kwa sababu kwamba na siku hizi ukitaka ukikatisha mitaa ya Kariakoo tu utasikia we Zuchu. Anasema kwamba sijui kwa nini tunaitwa Zuchu. Yakaja akasema kwamba wachawi ndo watabisha, ila ukweli 100% Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize. Huyu akaja akasema kwamba yani hata mimi sijui kwa nini unabaki unajiuliza ina maana mimi na Zuchu wapi na wapi. Huyu akaja akasema kwamba bangi ni mbaya, watu wa Kariakoo wanapiga bangi kinyama. Huyu akaja akasema Watanzania wanadhani muziki ni kiki za Instagram, tuangalie series, recognition awards na show. Zuchu upo juu sana, ikumbukwe ana miaka 3 tu kasoro kwenye game. Yakaja akasema kwamba sasa kaka Zuchu ana recognition gani? Na kuhusu show, hebu fungua profile ya Harmonize na then fungua ya Zuchu, compare shows, posters. Anasema wacha ushabiki wa kijinga. Kuhusu awards, Zuchu ana award gani? Yani ya kusema kwamba tuangalie awards. Kuhusu series, fuatilia charts Tanzania utapata majibu. Pia kumbuka Zuchu anatumia brand ya Wasafi kupitia Diamond kaka. Yakaja akasema kama hujui Zuchu ana tuzo gani na recognition gani, unabishana nini sasa? Yakaja akasema kwamba huna hoja kaka, huyo Zuchu hamzidi Harmonize kwa chochote, kuanzia international recognition awards, shows pamoja na series, pamoja na streams. Kama unabisha fuatilia streams each month, anasema utapata majibu. Yakaja akasema kwamba kwanza hata maana recognition unajua brand ya Wasafi hata Harmonize kaitumia. Anasema na hiyo sio big deal hata kidogo ya kufanya tusiseme Zuchu ni mkubwa. Hata kina Beyonce sijui Rema wanatumia brandi Na tunawaita wakubwa. Kwa hiyo hiyo pointi namba 1 imefeli. Kuhusu awards, huyo Makonde ana award gani? Zuchu ana tuzo za Afrima 2, ana tuzo za TMA 5, alishinda kwa siku moja kwa miaka 3 tu. Kuhusu series ndo usiseme. Harmonize nyimbo yake kubwa aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Zuchu kama Zuchu, nyimbo aloimba peke yake na ambao ni Sukari na milioni 95, Kwikwi na milioni 41. Bila booster ya Diamond Platnumz. Kama Harmonize jembe bwana. Anasema kwamba kama Harmonize, anasema kwamba bila booster ya Diamond Platnumz kama Harmonize. Anasema Zuchu ni jembe bwana. Chati anapitwa bwana, si mara moja si mara mbili, anapitwa sana tu. Okay. Yakaja akasema kwamba kiukweli Zuchu na Jay Melody wamedominate tangu wameanza mziki wao. Anasema kwamba ukiondoa Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba wewe Juma Lokole unakuaga kama kalanga, ndo kitu cha kuposti hiki. Zuchu ni wa kumfananisha na Harmonize, hebu acha ujinga bwana. Kwa sababu kwamba kinajibu kama hakina stress vile, yani badala ya kukaa na wakubwa wenzie akina Zitto Kabwe, kazi kusema watu ambao hata haulingani nao. Bahati yako unahojiwa. Anasema kwamba ila nyie waandishi jamani, huyu hata sio wa kumhoji. Anasema kwamba utadhani ni masihara, ila kama ni kweli hivi ujue. Sio kwamba nimelewa, ila naona kama kweli kabisa. Jamaa yeye analia mapenzi kila siku. Anasema ma ex wakipendeza roho inamuuma. Anatunga mistari. Sasa lini atasogea? Atasonga mbele kimuziki.